Karibu sana mwanamichezo, tuweze kuzungumza yale ya kimichezo na burudani. Mimi niko hapa kwa ajili ya kukupasha na kukuhabarisha matukio mbalimbali yanayokuwa yakihusiana na michezo na burudani. Na katika taarifa ambazo zimeweza kutufikia jioni hii ama usiku huu ni kuhusiana na utambulisho wa kocha Manqoba kunako mitaa ya Twiga na Jangwani. Nami nimeona si haba usiku wa muda huu niweze kuzungumza na miongoni mwa wachambuzi nguli kweli kweli, si mwingine mchambuzi nguli Mula kutokea pale kwenye media ya Kinondoni, tuweze kuzungumza ujio wa kocha mpya ndani ya Young Africans. Hii ni Chapesa Media. Kama bado hauja subscribe, subscribe ili wa kwanza kupata taarifa mbalimbali zinazokuwa zikihusiana na michezo na burudani toka pale mjini Kiss FM. Bwana mchambuzi Mula, heri.
Ya, heri kabisa.
Uzima upo ndugu yangu?
Mungu ni mwema kwa kweli.
Bwana, cha kwanza naomba uniwie radhi, nimekupigia simu yangu usiku, nia na madhumuni yangu niweze kupata hiki kitu ambacho watu wengi wanataka niweze kuwahabarisha kuhusiana na huyu kocha mpya wa klabu ya soka ya Young Africans Manqoba. Unamzungumziaje sajili ambayo imefanywa na Young Africans usiku huu kama kocha mpya anaenda kuhudumu kuelekea kwa msimu ujao wa mwaka 2026 2027? Si mwingine kocha Manqoba.
Kwanza kitu cha kwanza kazi wanayo mashabiki wa Yanga. Mashabiki wa Yanga kazi wanayo.
Ndio. Ukiwa unamaanisha nini hapo?
Kwenye kulitamka jina la kocha wao mpya.
Manqoba. Mimi mwenyewe nimejaribu kulitamka jina la kwanza, anaitwa Manqoba, ndio maana nimeona niishie hapo hapo.
Hilo ni swali la kwanza la msingi sana, kazi wanayo nimesema. La pili ni usajili ambao umezingatia wakati na muda kutokana na mazingira ya mwendelezo mzima wa ligi kuu ya NBC ya Tanzania bara na ligi zingine, na kwa maslahi mapana kabisa ya ligi ya mabingwa barani Afrika msimu wa 26, msimu wa 26 27.
Ndio.
Maana yake Yanga wameangalia benchi lao la ufundi waliokuwa nalo, je, lilikuwa linakizi ama halikizi kuelekea msimu wa ligi ya mabingwa? Ukiangalia benchi la Yanga lilikuwa halikizi, unaweza ukasema linakizi kwa ligi ya nyumbani, lakini kwenye ligi ya kimataifa benchi la ufundi la Yanga bado lilikuwa halikizi.
Ndio.
Ya walikuwa wanachotakiwa kuangalia sasa, wanaangalia wanampata kocha wa aina gani, mwenye CV za aina gani.
Ndio.
Ni wazi sasa wakaamua kuingia sokoni kutafuta kocha, wakatua Green Arrows. Wakaangalia CV za kocha wao, wakaamua kupita naye. Ni kwa sababu gani? Ukiangalia profile CV yake ya kocha akiwa na Mamelodi Sundowns kuchukua makombe matatu, akiwa hiyo hiyo akiwa Mamelodi pamoja yeye pamoja na Pitso Mosimane wamefanya balaa kubwa, Afrika mzima imetikisika.
Yes. Yes. Ndio.
Ni wazi Yanga tunaweza kusema wamepata bonge moja la kocha, lakini kocha huyu yeye ana misimamo yake binafsi,
Ndio.
na misimamo yake binafsi ndo inamfanya awe na mafanikio aliyokuwa nayo hivi sasa ambayo tunazungumza, na ndio maana Yanga wamevutiwa nayo. Hawezi apendi yeye kupangiwa kikosi.
Exactly.
Yeye anataka kusajili wachezaji wake ambao anafanya nao kazi, anajua watampa matokeo.
Ndio.
Hapendi kuingiliwa kwenye sistimu zake. Anapokuja anakuja na benchi lake la ufundi fulu na vitendea kazi vyake. Maana yake ukiwa unaangalia kwa design kama hiyo, je, kwa ligi kuu yetu ya Tanzania Dar es Salaam Africans wanaweza kummeneji kocha kama huyo?
Ndio.
Na kama wamekubaliana kuna temu za mkataba, maana yake mpaka wanaenda kumchukua, maana yake Yanga wamekubali matakwa yake yeye kama kocha. Kama wamekubaliana na matakwa ya kocha, maana yake tutakuja kushuhudia sasa
Ndio.
ndani ya ligi tukufu ukiwa kuna makocha wawili ambao kutoka kusini mwa jangwa la Sahara ambao wanakuja kuleta impact pana sana ya kwenye soka letu.
Hapo unakwenda kumzungumzia Steven Barker ambaye yuko kwa majirani ya Simba Sports Club.
Namzungumzia Steven Barker ambaye yupo Msimbazi. Na tunamzungumzia Manqoba.
Manqoba.
Man Koba, tumuite Mani, mimi napenda nimwite Man Q, tangia yuko huko namuita Man Q.
Sawa.
Kwa sababu na yeye sasa anakuja kwenye ardhi ya Tanzania kuja kuwafundisha Dar es Salaam Africans. Hawa ni mabingwa mara nyingi kwenye ligi kuu ya Tanzania.
Ndio.
Ubingwa sio shida zao. Na ni mabingwa mara tano mfululizo wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara. Maana yake kama mabingwa mara tano wameletwa hapa, kwanza Yanga wanahitaji ubingwa wa sita, wanahitaji wa saba na wa nane na wa tisa na wa 10. Japokuwa wamepoteza kombe la NBC ya CRDB msimu huu.
Ndio.
Lakini Yanga wanahitaji ubingwa wa sita na wanahitaji kuona timu yao pale ilipokuwepo inaenda mbele, sio inarudi nyuma kama ilivyorudi hivi sasa.
Ndio. Ndio.
Je, namna gani watanufaika naye? Ni kumpatia vitendea kazi kocha atakavyovitaka.
Exactly unachokisema.
Kumpatia vitendea kazi ambavyo atavitaka ili vifikishe nchi ya ahadi na wafikishe ona wao Yanga nchi ya ahadi, mashabiki waendelee kufurahi, waendelee kunywa mtoli
Ndio.
ili wakakutane na nyama chini.
Nilitaka nimalizie jambo hapa. Unadhani nafasi yake kwa vile ambavyo unavyoitazama kikosi cha Young Africans ni maboresho ya namna gani haswa kocha anakwenda kuyatazama? Kwa maana kwenye dirisha hili la usajili bado Young Africans hawajafanya kandarasi yoyote. Je, tutarajie kocha huyu Manqoba anaweza kwenda kusajili yeye kama yeye, ama tutarajie kitu cha namna gani haswa kwenye management ya klabu ya soka Young Africans? Kwa kumalizia.
Ukiniuliza mimi nitakwambia kuna baadhi ya wachezaji Yanga yani ni hawafai kuchezea Yanga kabisa.
Ndio.
Yani ni wana quality ya kawaida, yani kawaida, alafu ni wachezaji wa kigeni. Mtu kama Lassane Kouma, Buba Jameni ni wachezaji ambao ni abiria ndani ya kikosi cha Yanga.
Ndio.
Yaani ni wachezaji ambao wanakula mshahara bure. Hawana profit yoyote ndani ya klabu ya Yanga.
Ndio.
Tunasema kwa mahesabu ya haraka haraka ni matumizi mabaya ya pesa. Ukiangalia Yanga wanahitaji maboresho ya kikosi chao. Ameondoka Prince Dube. Tambua Pacome ameumia. Kuna maelezo ya urejeo wa Stephane Aziz Ki, maana yake wanaenda kuprove, wanaenda kuboresha kikosi chao. Kila kocha anatamani kumtumia kuwa naye Aziz Ki, kila kocha.
Yes.
Maana yake kama urejeo wa Aziz Ki utakuwa umekamilika kurudi ndani ya Dar es Salaam Africans kama inavyozungumzwa, basi ni wazi kocha tayari miongoni mwa vitendea kazi bora tayari ashatengenezewa misingi ya kuvipata. Tambua kuna Allan Okello amemaliza as the top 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 kwenye hiyo timu.
Ndio.
Maana yake na yeye atakuja na wachezaji wake wa kuongezea kidogo tu. KNU sasa tunazungumzia Dube ameondoka, maana yake Yanga inahitaji kuwa na namba 9 mwingine ambaye ni katili mbele ya lango. Sasa huyo katili mbele ya lango ni wajibu wake sasa kocha kusema kwamba nitaendelea kumtumia ulio depu ama nimuongezee depu, nimuongezee mtu mwingine. Sasa hilo ni jukumu la kocha sasa, kutokana kipindi hiki alichokuwepo yeye ndo anaingia kwenye klabu ambayo ikianza msimu yenyewe inawaza mataji, haiwazi kushika sijui nafasi ya pili ya tatu, yenyewe inawaza kwamba yeye ni winner basi, hawana kauli nyingine. Na ndio maana hata ukimsikiliza bosi wao
Gharib Said GSM,
GSM, kauli yake hana kauli nyingi, maneno mengi hana maneno, yeye ameacha, anasema Yanga bingwa.